Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Watazamaji wangu, karibuni katika kipindi chetu, nikiwa naendelea na kukudondolea mambo mbalimbali kuhusiana na kwamba kila mmoja wetu ana jukumu la kujenga uhusiano mwema baina yake na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika kipindi kilichopita tulipomalizikiwa na wakati wa kipindi, nilikuwa nikikuzungumzia kuhusu kwamba wewe ni lazima uridhike na mgao wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaotugawia sisi waja wake. Yaani katika yale ambayo wewe watarajia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupe, akuwezeshe, basi Mwenyezi Mungu ana khiari ya kukupa kama utakavyo, ama asikupe kabisa, ama akupe kwa namna ambayo huridhiki, lakini ni mpango wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama kwa mfano, kati yetu sisi kuna wale matajiri wakubwa ambao utajiri walionao hata hawauwezi, ni mkubwa sana. Kuna matajiri wanaowafuata hao matajiri wakubwa, kisha kuna na wale wa namba tatu, kisha kuna wale ambao si matajiri lakini maisha yao ni ya wastani, kisha kuna maskini, kisha kuna mafukara, kwa sababu fukara ndiye mtu taabani zaidi, ndiye mtu mchochole zaidi katika maisha. Kwa hivyo wote hawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila mtu humgawia akampa mgao wake kulingana na mipango yake. Kwa hivyo mimi na wewe letu ni kupokea uamuzi wa Mwenyezi Mungu na mipango yake kwetu, huku tukiwa hatuna manunguniko, kwa sababu hata ukinungunika, ndugu yangu, hutobadilisha lolote, kwa sababu mipango haiko mikononi mwako, haiko chini ya uwezo wako. Mipango iko chini ya uwezo wa Mwenyezi Mungu mwenyewe. Yeye ndiye apanga atakupa nini, hakupi nini, atakuweka vipi na kadhalika. Kwa hivyo tulipomalizikiwa na wakati katika kipindi kilichopita, nilikusomea hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ambayo ilipokewa kwake na Abu Huraira radhiallahu anhu, kwamba Abu Huraira alimwambia Mtume alimwambia Abu Huraira pamoja na wale waliokuwa pamoja naye kwamba ni nani yule ambaye atachukua maneno ambayo mimi nataka kuyasema, ayachukue ayafanyie kazi kikamilifu. Abu Huraira akamjibu Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba mimi nitayachukua hayo maneno na nitayafanyia kazi. Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia mambo manne. Jambo la kwanza likawa, ogopa, kaa mbali na yale mambo ya haramu ambayo Mwenyezi Mungu ameyaharamisha, hataki mtu afanye. Ukikaa mbali na mambo ya haramu, basi wewe utakuwa ni mtu ambaye watambulika mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba wewe ndiye unayemwabudu Mwenyezi Mungu kwa kiwango cha juu kabisa. Kwa hivyo uhusiano wako na yeye utajengeka uwe imara na uwe mzuri. Akamwambia jambo la pili, ridhika kwa kile ambacho Mwenyezi Mungu amemgawia jirani yako, na pia kwa lugha nyingine kwamba kile ambacho Mwenyezi Mungu amemgawia mwenzako. Sababu katika sisi kuna wale ambao Mwenyezi Mungu huwagawia akawapa zaidi kuliko wewe. Wewe katika dhana yako waweza kuona labda Mwenyezi Mungu ana mapendeleo, yaani Mwenyezi Mungu amempendelea huyo mwenzio zaidi kuliko wewe, lakini ukweli ni kwamba Mwenyezi Mungu ana mipango yake, na yeye Mwenyezi Mungu hapangiwi. Amepanga kumpa huyo jirani yako zaidi kuliko wewe, amepanga kumfanya jirani yako apate ambacho wewe huna, na lazima uridhike. Kwa hivyo akamwambia ridhika kwa kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa jirani yako. Sasa yaweza ikawa ni jirani, yaweza ikawa ni mwenzako, ni ndugu yako, rafiki yako, mwenzako. Hilo ikawa ni jambo la pili. Ikiwa mimi nitaridhika kwa kile ambacho mwenzangu amepewa, kwa kile ambacho jirani yangu amepewa, nitakuwaje? Mtume akasema takun mu'mina, utakuwa Muislamu wa kweli kabisa mbele ya Mwenyezi Mungu. Utatambulika hivyo kwamba wewe ni Muislamu wa kweli. Kwa hivyo uhusiano baina yako na Mwenyezi Mungu utajengeka, uwe imara na thabiti na uwe mzuri. Akaendelea Mtume sallallahu alayhi wasallama kusema jambo la tatu, akasema wa ahibba linnasi ma tuhibbu linafsika, na wapendelee watu lile ambalo wewe waipendelea nafsi yako. Hiki ni kipimo hata katika vitendo vyetu. Wacha kumpendelea mtu kwa kuwa labda wamtamania apate mazuri, apate atakacho, apate neema, kwa sababu kila mtu apenda awe na mazuri, awe na neema, awe na furaha, awe na hiki na hiki na kile na kile. Sasa wapendelee watu, usiwe na moyo wa chuki na hasadi, usiwe na moyo wa wivu. Wapendelee watu lile ambalo wajipendelea nafsi yako, na hilo likipatikana, basi Mtume akamwambia takun muslima, utakuwa Muislamu mzuri, Muislamu ambaye mbele ya Mwenyezi Mungu atakuwa ni mtu mwema, na uhusiano baina yake yeye na Mola wake bila shaka utaimarika kwa kiasi kikubwa. Jambo la nne, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamalizia kwa kusema usiwe mtu wa kucheka sana. Kucheka sana, yaani wewe saa zote wewe kucheka tu, kucheka tu, kucheka tu. Hii hulka hii, tabia hii, ama mtu kuwa hivi, Mtume asema jambo hilo hudhoofisha moyo wa Muislamu, akakosa ujasiri, akakosa ushujaa, akawa mtu dhaifu, mtu ambaye akitakikana asimame imara hatoweza kwa sababu ya udhaifu huo wa kuchekacheka. Kucheka kukikithiri sana humharibu mtu akawa hivyo. Kwa hivyo ndugu yangu, nimetaka kurudia hili Yaani haya mambo manne, kisha niendelee katika hadithi inayofuata tukamilishe nukta hii ya kuridhika na mgao wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwetu sisi. Mambo manne haya ndugu yangu, ukiyashikilia yote manne kama nilivyokuhadithia kupitia katika hii hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi bila shaka uhusiano wako na Mola wako utaimarika, utajengeka, utakuwa mzuri, na mbele yake Mwenyezi Mungu atakuwa radhi na wewe kwa sababu umekuwa mja mwema. Kwa hivyo nikienda katika hadithi nyingine ambayo yatufundisha mambo pia katika nukta hii ya kuridhika na mgao wa Mwenyezi Mungu kwetu. Jabir bin Abdullah Al-Ansari radhiallahu anhu, yeye asema kwamba Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallama alisema siku moja kuambia masahaba, aliwaambia ayuha nnas ittaqullah, enyi watu mcheni Mwenyezi Mungu, wa ajmilu fi talabi, na wakati mkiinua mikono kumuomba Mwenyezi Mungu muombeni mazuri katika harakati zenu za kufanya kazi zenu na mambo yenu, tafuteni yale mazuri. Fa inna nafsan, kwani hakika nafsi ya mtu, lan tamuta, haitokufa iondoke duniani, hatta tastawfia rizqaha, mpaka itumie ile riziki ambayo Mwenyezi Mungu amemkadiria na kumpangia, kuipangia hiyo nafsi. Nafsi haitokufa, yaani mwanadamu hataondoka ulimwenguni afe ende katika maisha ya barzakh, ila ile riziki ambayo Mwenyezi Mungu amempangia na kumkadiria, wakati mauti yakimpata itakuwa ametumia riziki yake yote mpaka kiasi kile cha mwisho. Wa in abtaa anha, Mtume asema hata kama hiyo riziki itachelewa kuja kwa mtu, hata kama itachelewa kuja mtu aipate, lakini hatakufa mpaka ale riziki yake yote, apate riziki yake yote. Akarudia tena Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, fattaqullaha, mcheni Mwenyezi Mungu katika hilo. Wa ajmilu fi talabi, akarudia tena, na mufanye uzuri katika kutafuta kwenu. Khudhu ma halla, akawaambia chukueni kile kilicho halali mutumie. Wada'u ma harum, na muache kile ambacho ni cha haramu. Hadithi hii ndugu yangu ina mawili matatu ambayo ni muhimu nikwambie. Kwanza, Mtume aliwaambia wale waliokuwa pale kwamba ittaqullaha, mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa ajmilu fi talab, katika utafutaji wenu wa kutafuta hiki na hiki na hiki, yaani kutafuta riziki, mutafute kilicho cha halali na mukiache kilicho cha haramu, kwa kuwa Sisi tunapokuwa katika maisha tuna tabia ya ulafi, tabia ya pupa, tabia ya kuwa wataka upate haraka, tena upate kwa wingi. Sasa katika zile harakati zetu na mipango yetu ya huku kutafuta, Mtume asema kuambia hao aliowaambia na kutuambia sisi pia kwamba faajmilu fi talabi, katika utafutaji wenu tafuteni kile ambacho ni cha halali, kile ambacho ni kizuri. Sababu hata ukiwa na pupa, hata ukiwa na ulafi huo wa kutaka kupata, kutaka kupata, kutaka kupata, kile alichokukadiria Mwenyezi Mungu na alichokupangia Mwenyezi Mungu katika maisha yako, ule mgao ambao Mwenyezi Mungu amekupangia hautaongezeka wala kupungua. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hapa kwamba shida iko wapi? Hakuna mtu ambaye atafikiwa na wakati wake wa kufa na iwe kuna riziki ambayo Mwenyezi Mungu amempangia na hakuipata. Ni hivyo hivyo tukigeuza hii sarafu upande wa pili, twaweza kusema hakuna riziki ambayo Mwenyezi Mungu hakumpangia mtu ambayo hata akienda mbio kiasi gani kuwa ataipata. Kila kitu kitakwenda kulingana na mpango wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kulingana na mgao ambao Mwenyezi Mungu amekupangia wewe ndugu yangu mtazamaji. Hapo kwenye nukta hiyo piga mstari ndugu yangu, piga mstari na uhifadhi kwamba wewe nenda mbio kiasi utakachokwenda, na huku kwenda mbio kwetu siko kunakoleta riziki. Kwenda mbio kwetu ni sababu tu, kwa sababu maisha ya duniani ni kwamba kila jambo Mwenyezi Mungu ameliwekea sababu, kisha ndio wewe upate. Kazi tunazofanya ni sababu, biashara tunazofanya ni sababu, iwe ni ukulima, ni uvuvi, ni biashara, ni kuajiriwa, kila lile ambalo sisi twafanya ili tupate pesa, tupate mazao, ili tuendeshe maisha yetu. Hizi kazi zote ni sababu. Kisha Mwenyezi Mungu yale makadirio yake huyapitisha kwenye hizo sababu akakupa. Lakini mgao katika maisha Mwenyezi Mungu kila mtu ashampangia, ashampangia. Hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallama yatufundisha kuwa Mwenyezi Mungu kabla ya kuumba mbingu na ardhi alikuwa ashapanga mgao wa kila mtu, yale makadirio ya kila kiumbe. Wacha wewe binadamu, wacha majini, wacha viumbe vikubwa vikubwa hivi, hata tungu, hata samaki, hata wanyama, mdudu mdogo kama tungu, Mwenyezi Mungu alimpangia mipango yake kabla ya kuumba mbingu na ardhi kwa miaka 50,000. Miaka 50,000 Mwenyezi Mungu ashamaliza bajeti yake na mipango yake ya kila kiumbe ambacho kitakuja katika uhai kiishi. Kwa hivyo wewe hata ufanye nini hapo hapo, ndugu yangu, hapo hapo, hata ufanye nini, kwamba pupa, mipango ya ulaghai, utapeli na upapiaji wa kupapia kutaka kupata na ulafi, hayo hayasaidii kitu. Mtume tayari atuambia kwamba fa inna nafsan lan tamuta hatta tastawfiya rizqaha, hakuna nafsi ambayo itakufa Iwe imeacha riziki yake nyuma, haikumfikia, hakuipata. Kila mtu atatumia riziki yake mpaka tembe ya mwisho ya hiyo riziki au shilingi ya mwisho ya hiyo riziki au lolote la mwisho wa mpango wake. Kwa hivyo pupa yetu na haraka yetu haisaidii kitu. Kwa hivyo hapa, ndugu yangu, funzo ambalo twalipata ni kwamba tufanye kazi kiasi cha uwezo wetu, hata hatuna haja ya kujiumiza, kujichokesha kupita kiasi, na huku ukitayarisha mipango ya haramu haramu, na kuwa wewe yani umeweka mbele tu, mimi haja yangu ni pesa tu, haja yangu mimi ni kupata tu, sasa ikiwa ni halali si halali. Mtume mwisho wa hii hadithi ile bottom line ya mambo amesema wazi wazi, khudhu ma halla wada'u ma harum, nyinyi chenu cha kuchukua ni kila kile ambacho ni cha halali na cha haramu mukiache, mukiepuke. Mtazamaji wangu, naona wakati tena umekwisha. Tutakuwa pamoja insha Allah katika kipindi kijacho, tuendelee na nukta hizi ambazo ni muhimu kwetu za sisi kujenga na kuimarisha uhusiano wetu na Mola wetu. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.